Mtazamaji, karibu tuendelee kujifunza na kufundishana yanayoendelea kujiri katika nchi zetu za Afrika na duniani kwa ujumla. Nimepokea simu nyingi kuhusu rais wa nchi ya wanyofu, yaani Burkina Faso, Captain Ibrahim Traoŕe kuwa amefariki ama yu mahututi. Habari hii kimsingi si ya kweli ama tetesi hizi si za kweli, bali yamewahi kutokea mambo kama hayo pale ilipoonekana kama amelishwa chakula kilichokuwa na chembe zenye sumu. Basi nimeona nitumie nafasi hii kutoa ufafanuzi kuwa tetesi hizo sio za kweli, bali ukweli ni kwamba yupo hai ingawa anaendelea kuishi kwa tahadhari kuu kutokana na wakoloni aliowafungia vioo kwenye unyonyaji wa rasilimali za Burkina Faso ama Burkinabe, hasa madini, wakiendelea kumwandama ama kumuinda kupitia vibaraka wao. Upo wakati Ibrahim Traoŕe alilipotiwa kupewa sumu. Ilikuwa hivi: ikawa jioni akiwa anapata chakula, tonge la kwanza tu alihisi ladha tofauti mdomoni mwake, jambo ambalo inaonyesha lilipelekea umaututi kisha kukimbizwa hospitalini. Jambo hilo lilizua taharuki kubwa kote ulimwenguni kwa watu ambao walisikia tetesi hizo, hasa wa Afrika wanyofu, rika la vijana. Ibrahim Traoŕe anaendelea kuwa tumaini kubwa kwa viongozi vijana wa Afrika. Hivyo wazalendo wa bara la Afrika wanaendelea kumtazama kama mboni ya jicho la bara la Afrika. Inaonyesha daktari wake alibaini kwamba mwili wa in charge Captain Ibrahim Traoŕe, damu yake ilikuwa nzito, yani kwenye mishipa, pamoja na joto kupanda mwilini, huku koo lake likiwaka moto na moyo wake kwenda mbio. Inaelezwa kuwa wasaidizi wake wakapigwa na butwaa baada ya jambo hilo kutokea, huku asijue nini kimempata kiongozi wao. Hali hiyo inaonyesha kumpelekea Ibrahim Traoŕe kuwa na hali yenye umaututi, na ripoti ikatoka kwamba alikuwa amekula chakula chenye vimelea vya sumu. Utajiuliza, nani aliweka sumu hiyo? Jawabu ni kwamba sumu hiyo ilileta maswali mengi kuwa labda huenda aliwekewa kabla au baada ya kumfikia mezani. Wengine wakajiuliza kwamba je, huenda labda ni walinzi, na wengine wakauliza kwamba huenda ni wapishi au ni mamluki wanaotumiwa na wakoloni. Na kesho yake ilitakiwa aende kuzindua mradi wa maji. Inaonyesha Ibrahim Traoŕe alipatwa na shida kubwa, maana kila alipoulizwa ama kumuuliza wasaidizi wake kwamba anaendeleaje, alikuwa akinyosha mkono tu, huku mwili wake ukiwa unakosa nguvu. Lakini Mungu bariki, jitihada kubwa zilifanywa na madaktari wake, huku taarifa zikisambaa kote duniani, wazalendo wakizidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu, na wengine wakiandika mpaka mabango kumtakia kila laheri Captain Ibrahim Traoŕe ili arejee katika majukumu yake ya kila siku. Sumu husika ilithibitika kuwa haikuwa ya kuua bali kama onyo kwake. Ndipo mnyororo au mlolongo wa uandaji wa chakula ukaanza kufuatiliwa mpaka kumfikia rais. Mpishi mkuu akaitwa. Alipofika mbele ya jopo lililokuwa limemwita, akaanza kutetemeka, lakini akatulizwa kwamba asitetemeke, kwa sababu wanachohitaji wao ni kufahamu ni namna gani chakula cha rais kinaandaliwa na siku hiyo ilikuwaje.
Mwandaji huyo wa chakula akaeleza, ama mpishi huyo mkuu wa chakula akaeleza kitengo cha chakula mwanzo hadi mwisho na kumtaja mtu au afisa ambaye alikuwa ndiye mtu wa mwisho kumpelekea chakula rais. Baada ya maelezo yake kunakiliwa, ndipo alihitajika mtu aliyepeleka hicho chakula mbele ya meza ya rais. Mtu huyo hakupatikana, wala simu yake haikupatikana tena. Alikuwa tayari ametoroka. Hapo ndipo ikagundulika kuwa huyo ni mtuhumiwa wa kwanza. Nyumba yake ikazungukwa na kupikuliwa, zikakutwa fedha za kigeni kwenye eneo fiche. Baada ya kuchukuliwa kamera za usalama, ikaonyesha afisa huyo aliongea na mtu wasiyemfahamu. Baada ya uchunguzi wa kina kupitia kikosi maalum cha Quick Response Unit, wakagundua kwamba alikuwa ametumiwa na wakoloni. Afya ya Ibrahim Traoŕe ikazidi kuimarika mpaka sasa anaendelea kuchapa kazi za wananchi wa nchi ya wanyofu, yaani Burkina Faso. Hii ni taarifa ambayo ninaweza kusema kwamba hali ilikuwa hivyo, na baadhi ya wengine walipata taarifa hizi kwa kuchelewa, hivyo wanadhani kwamba labda hali ya Ibrahim Traoŕe mpaka sasa haiko vema kwa kile ambacho kinaonekana kwamba alipewa sumu na kwamba wengine wanaeleza kwamba yu mahututi, lakini hapana. Captain Ibrahim Traoŕe yu hai. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asante sana.